Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, sasa maji yanazidi unga. Mbona nasema hivi? Yule ambaye ni waziri wa kilimo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Mithika Linturi, ameendelea kujipata kona mbaya, ambapo sasa viongozi mbalimbali hapa nchini Kenya wanataka Mheshimiwa Mithika Linturi aweze kubanduliwa ofisini mara moja. Kulingana na yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Daktari Boni Khalwale, ameweka wazi kwamba kama Rais William Ruto anataka kuweza kupigana na swala la ufisadi hapa nchini Kenya, ni lazima aweze kumfuta kazi yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa Wakenya wanasema kwamba mbolea ambayo imekuwa ikiuzwa hapa nchini Kenya kuhusiana na mbolea gushi ni mbolea ambayo imezidi kuharibia wakulima mashamba yao, na ambapo sasa viongozi mbalimbali wakiwemo wale ambao ni viongozi wa chama cha wanasheria hapa nchini Kenya, nazungumzia LSK, wanataka sasa yule ambaye ni waziri Mithika Linturi aweze kujiuzulu mara moja, na ambapo sasa Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale anasema kwamba ili Rais William Ruto aweze kupambana na kuonyesha kwamba anapigana na ufisadi ni lazima aweze kumfuta kazi Mheshimiwa Mithika Linturi, ambapo sasa swala la mbolea gushi limeweza kuibua hisia mseto hapa nchini Kenya kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea ikisemekana kwamba serikali imekuwa ikisambaza mbolea ambayo ni ya bandia ama mbolea ambayo si nzuri. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anafaa kumfuta kazi Mheshimiwa Mithika Linturi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.